Fika eneo hili katika kukwepa lisigongane uso kwa uso na gari lingine ambalo ni basi ambalo lilikuwa likitokea Dar es Salaam. Basi basi hili lilienda upande wa kulia na likadondokea upande wa kulia. Katika basi hili kulikuwa na abiria 57 na kati yao mmoja ambaye ni kondakta ameumia mguu. Tunaendelea na taratibu za kuwatafutia usafiri abiria wengine ili waweze kuendelea na safari. Chanzo cha ajali ni dereva wa basi hili la Alsaid ambalo lilikuwa likitokea Kilosa kukwepa lisigongane uso kwa uso na gari lingine ambalo ni basi. Hivyo basi alilazimika kulitoa nje basi hili nje ya barabara na kusababisha basi hili kudondoka upande wa kushoto mwa barabara. Katika tukio hili la ajali tumefanikiwa kumkamata dereva ambaye amesababisha ajali. Ni dereva wa gari ya kampuni ya Alice ambaye tumemzuia na tuko naye kwa kuendelea na taratibu zingine za kisheria.
Sisi kama Jeshi la Uokoaji tutahakikisha kwamba japokuwa yanatokea matatizo kama haya, tutaendelea kufika kwa wakati kama mlivyoona, kuweza kutoa huduma ya kwanza, lakini pia kuweza kuwatoa watu ambao kwenye eneo hatarishi na kuwafikisha eneo ambalo ni salama kwa ajili ya huduma zingine za kiafya na taratibu zingine. Kwa hivyo niweze kutoa tu rai kwamba kwa kipindi hiki ambacho tunaelekea mwaka mpya au kipindi cha sikukuu, madereva wajitahidi sana kuhakikisha kwamba wanatembea katika mwendo ambao unaelekezwa na serikali, lakini vile vile abiria waweze kutoa ushirikiano kuhakikisha kwamba wanatoa taarifa pindi wanapoona kasi zinazidi au vitendo ambavyo vinaweza kupelekea hatari kuweza kutokea.
Sasa katika hii ajali kwa kweli mimi sikuelewa. Tumestukia tu tumejikuta gari imeanguka. Gari imeanguka, hatukuelewa. Mimi namshukuru Mungu nimefanikiwa kutoka salama na mwanangu. Kuna mtu alikuwa juu ya gari ndo amenisaidia, mtoto amemtoa. Na mimi nilikuwa kwenye kioo kile cha mbele kilipasuliwa ndo nikafanikiwa kutoka. Sasa ile gari inapinduka ndo inaanza kupinduka hiyo gari ndo nimestuka na mtoto akananiliwa, akaamka akawa analia, basi ndo tukawa tunahangaika kutoka. Kufuatia tukio hili, mimi nawashauri abiria kwamba kila safari wanaposafiri wawe makini na.
Mimi nilikuwa sehemu kama mpita njia, nilikuwa na basikeli hapo nyuma, ambayo ajali yote nimeishuhudia kipindi nimesimama hapo nyuma. Hiyo imesababishwa na basi ya Halisi kuovertake. Baada ya Halisi kuovertake, mwenzie akampa gap kidogo apite. Baada ya kupita, nyuma kulikuwa na gari nyingine ambayo isha overtake nyuma ya Halisi. Jamaa akampa tena gap, bahati mbaya akatitia huko pembeni. Ndio hivyo. Ila ni uzembe mkubwa wa basi la Halisi kumsababishia mwenzie ajali.